Hello guys, mambo zenu, hope mko poa. Karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Leo nakuelekeza jinsi ya kusuka nywele inaitwa melon braids. Okay, melon braids. Inaitwa hivyo ila ni rasta za kawaida zenye mawimbi. Okay, mawimbi ambayo yameanzia juu juu kidogo, sio mawimbi ya mikiani. Okay, step ya kwanza inabidi uwe na nywele ya sensation au fantasy. Yani umeelewa? Usitumie rasta za kawaida. Kwa nini utumie rasta za kawaida? Rasta za kawaida hazishiki mawimbi vizuri. Mawimbi yake yana last kama sio siku moja, siku mbili, mawimbi yanaisha au wiki. Yani rasta za kawaida zile star, superstar sijui nini hazikai mawimbi. Kwa hiyo inabidi utumie sensation, fantasy au zile za ku imported, zile imported za yeah. Unauza sijui 5,000, sijui 6,000 bunda, something like that. Okay, ila mimi natumia leo sensation namba 30 kama unavyoona. Na jinsi ya kusuka hizi melon braids, sio lazima usuke kitunguu labda knotless kama mimi ninavyofanya. Unaweza kasuka kitunguu cha kawaida ila ndio ukaweka hayo mawimbi, au ukasuka njia mbili na ukaweka hayo mawimbi. Okay, basic ya kusuka ni kwamba unaposuka unasuka mpaka sehemu ambayo unataka mawimbi yako yaanzie. Okay, ukitaka mawimbi yaanzie karibu na sikio, utasuka mpaka hapo karibu na sikio, then utafunga kama unavyoona nafunga mimi hapo kwenye video. Okay, ukitaka mawimbi yako yaanzie chini ya shingo au mwanzo wa shingo, utasuka mpaka hiyo sehemu, au mabegani, utasuka mpaka mabegani, then ufunge ndio uje kuweka mawimbi baadaye. Okay. Okay. Nishafanya video zingine mbalimbali za kuelekeza jinsi ya kufanya nini, ya kusuka knotless. Okay, ndio maana sielezei hapa sijui ni unaanzaje. Knotless ni kama ni nywele ambayo unasuka nywele ya mkono kidogo then unaanza kuongeza rasta. Kama unavyoona nafanya kwenye video. Yeah, it's preferable kwa sababu naona kama bora utumie knotless kwa sababu knotless haziumi sana kutoka kulinganisha na vitunguu vile vya kawaida. Okay, unasuka hivyo kichwa kizima. Okay, kama nilivyofanya, make sure unasuka tu kichwa kizima, unasuka, unafunga, unasuka, unafunga. Yeah, kichwa kizima. Na unafunika hizo nywele zako unazozichomoza chomoza. Okay, baada ya hapo utaandaa rollers au nini. Inategemea, sio lazima utumie rollers. Unaweza kutumia uzi. Kuna mawimbi yale ya uzi, ila hautapata mawimbi exactly kama yanaona kwenye video. Utapata mawimbi mengine aina nyingine, sio kama yanaonekana kwenye video. Okay, baada ya nimesahau kuelekeza kwamba inabidi usichane chane or something. Na kabla ya kuweka hizi rollers, ukitaka mawimbi yako ya dumu zaidi, make sure unazidumbukiza kwenye maji ya moto hizo nywele kabla hujaziweka kwenye rollers zenyewe. Alafu unakuja unazichana, then unakuja kuziweka kwenye rollers. Okay, ila mimi sijazidumbukiza kwenye maji ya moto kabla. Ila kama unataka mawimbi ya dumu zaidi, labda mwezi, miezi na nusu, unabidi uyadumbukize mawimbi yako ili nywele zako zisiwe na hizi vinchancha vinavyopepea pepea, viwe smooth, ndio uje kuweka rollers. Ila mimi nimeweka rollers moja kwa moja kwa sababu huyu mtu akae na nywele ni kama anakaa nazo wiki 2 and all that. Okay, baada ya hapo ukitaka mawimbi exactly kama unaona kwenye video, make sure unatumia hizi palm rods, hizi rollers tunazoziona kwenye video. Kuna rollers zingine za aina nyingi, sijui zile ndogo ndogo, zile spiral, yaani inategemea, it's your choice. Unataka mawimbi ya aina gani, then utatumia hizo rollers. Au mteja wako anataka mawimbi ya aina gani, then utatumia hizo rollers. Baada ya hapo utachemsha maji yako ya moto, utazidumbukiza. Baada ya kudumbukiza, unaacha zikauke. Ukiacha zikauke, matokeo yatakuwa kama hivyo. Then utakuja kuzilazimisha kuachanisha moja moja kama unavyoona anafanya hapo. Make sure unatumia mousse, ile mousse inaitwa ni mousse, mapovu, I don't know. Ile ndio hiyo inaitwa mousse. Kwa Kiswahili nahisi wanasema mapovu, sijui, nahisi kitu kama hicho. Baada ya au jeli, ili zisiwe na zile vichembe chembe. Si unajua mawimbi kama mfano ukichambua selfie kutakuwa na vichembe chembe fulani hivi pembeni. Yeah, ili ku avoid hivyo bora utumie mousse au leave-in conditioner.
Baada ya hapa, utakuwa muonekano wako wa mwisho, unaweza ka style vyovyote unavyotaka. Yeah, that's it. Asanteni kwa kuangalia. Bye, karibu next time.